Chasambi kuwaongezea mzuka Saido Kibu. Inatajwa kuwa moja kati ya sababu ambazo zimewafanya mabosi wa Simba kuvunja kibubu na kumsajili chipukizi Ladack Chasambi ni kuja kuongeza makali kwa viungo washambuliaji wa timu hiyo. Mabosi hao tayari wameshamalizana na Chasambi, ambapo muda wote katika usajili huu wa dirisha dogo wanatarajia kumtambulisha baada ya kununua mkataba wake kutoka kwa Mtibwa Sugar. Kabla ya kumwaga wino Simba, Chasambi alikuwa katika rada za Yanga. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimepatikana ni kuwa kiungo huyo amesajiliwa kwa ajili ya kuongezea nguvu safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Ameongeza kuwa Simba imemsajili kiungo huyo kwa kununua mkataba wake wa miaka miwili aliyobakisha Mtibwa Sugar katika msimu huu. Na nukuu kilichozungumzwa, Chasambi alichobakisha ni kutambulishwa pekee na uongozi, lakini taratibu zote za usajili zimekamilika za kuichezea Simba. Viongozi wamenunua mkataba wake wa miaka miwili ambao umeubakisha Mtibwa Sugar katika msimu huu. Ujio wake ndani ya Simba unakuja kuiboresha safu yetu ya ushambuliaji kutokea pembeni, ambayo inachezwa na baadhi ya wachezaji akiwemo Kibu Denis Willy Onana na Saidi Ntibazonkiza, amesema mtoa taarifa huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally hivi karibuni alizungumzia hilo na kusema hivi na nukuu, tumepanga kufanya usajili mzuri na wa kisasa chini ya kocha wetu Abdelhak Benchikha ambaye hatutamuingilia katika usajili wetu katika dirisha dogo, amesema Ahmed Ally. Benchikha acheni waje. Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha amepania kuipeleka timu hiyo robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, kwani kuelekea mchezo wao wa siku ya Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca amefanya kikao kizito na mastaa wa timu hiyo wakiwemo Said Ntibazonkiza almaarufu kama Saido na Clatous Chama, na kusisitiza hataki kuona matokeo ya aina nyingine zaidi ya ushindi. Simba ambao wanaburuza mkia kwenye msimamo wa kundi B la ligi ya mabingwa Afrika wakiwa na pointi zao mbili tu walizokusanya kwenye mechi tatu, siku ya Jumanne wanatarajiwa kuvana na Wydad Casablanca katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Huu utakuwa mchezo wa tatu kwa Benchikha ndani ya timu hiyo, ambapo ameshinda mchezo mmoja, sare moja na kupoteza mchezo mmoja, ambapo ataingia katika mchezo huu akiwa na jeuri kubwa baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 kwenye mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar. Akizungumzia kuhusu maandalizi ya kikosi chake, Benchikha amesema hivi na nukuu, tuna mchezo mgumu dhidi ya Wydad, lakini ni jambo bora kuona tunauendeleza mchezo huo tukitoka kwenye ushindi muhimu dhidi ya Kagera Sugar. Nimekaa na wachezaji wangu kuwakumbusha kuwa kuelekea mchezo huo hatuna matokeo mengine tunayohitaji zaidi ya ushindi, amesema Abdelhak Benchikha. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe umefanya hivyo, umetisha kinoma noma.